Imani na maisha ya Mkristo. Tunaenda kujifunza imani na maisha ya Mkristo. Imani ni nini? Imani ni tendo la utii, kuitikia kile Mungu alichokisema. Mungu amesema nini kwa ajili yako? Imani ni tendo la utii, kuitikia kile Mungu amesema, kile Mungu amekuagiza, kile Mungu amekuelekeza ya kwamba ukifanye. Hiyo inaitwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaitwa imani. Fungua katika Warumi 10 mstari wa 17.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Imani chanzo chake ni kusikia. Tumesema ya kwamba imani ni nini? Imani ni tendo la utii, kutii kile ambacho Mungu amesema, Mungu amekuagiza. Na tunaona katika Warumi sura ile ya 10 mstari wa 17 inasema imani chanzo chake huja kwa kusikia. Kusikia nini? Kusikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Imani huja kwa kusikia, kulisikia neno la Mungu. Neno la Mungu linakuagiza nini? Umelisikia neno la Mungu? Umeweza kulitii neno la Mungu? Baada ya kusikia nini kinafuata? Baada ya kusikia unatii. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Ibrahim. Ibrahim akaambiwa, ukisoma katika ile Mwanzo utasoma pale katika Mwanzo unakuta ya kwamba Ibrahim Mungu anamwagiza ya kwamba utaondoka, utaenda katika nchi nitakayo, nchi yani mahali asipopajua. Ibrahim akatii, akasema kwa sababu ni Mungu amesema, niko tayari kulitii hili neno. Mungu akiagiza uwe tayari kulitii, no matter what. Haijalishi kwamba unapitia katika mazingira gani, lakini Mungu amesema unatakiwa utii neno linaloagizwa hapa madhabahuni. Umeagizwa nini? Tunajifunza kwa habari ya imani. Imani huja kwa kusikia. Viko vitu vingi unaweza ukavisikia, yako maneno mengi unaweza kusikia. Kinachotakiwa ni kwamba sisi tunatakiwa tulisikie neno la Mungu na kulitii. Maneno ya watu yapo mengi, unaweza ukayasikia, yanaongea, yananong'ona. Yako maneno ya kukatisha tamaa, yako maneno ya kuumiza mioyo, utasikia mengi. Lakini tunajifunza ya kwamba imani huja kwa kusikia na kulisikia neno la Mungu. Amen. Neno la Mungu ndilo tunatakiwa tuwe tukilitii na likatusaidia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kuwa na tumaini. Unatumaini kitu, unakitumaini ya kwamba kitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Tunao mabinti wengi mahali hapa, wapo wanatarajia, wanatumaini ya kwamba iko siku Bwana atanipa mume wa kufanana naye. Ipo siku Mungu atanifanikisha na kunifungulia, atanipa mke mzuri, mke mwema kutoka kwa Bwana. Anatumaini. Anasema katika hali hii nilionayo, katika kumngojea Bwana huku niko nako, ninamtumaini Bwana ya kwamba siku moja atanitendea makuu. Yawezekana na wewe unalo tumaini la kitu chochote ambacho unakitarajia, endelea kutumaini, maana anasema imani ni kutumaini. Imani ni kuwa na uhakika. Una uhakika wa mambo gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma katika Ibrania 11 mstari ule wa kwanza.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Imani inabidi uweze kuamini hata kabla hujaona. Imani inabidi utumaini na kuhakikisha kabla hujaona. Ni mambo ambayo yako ya baadaye. Lazima uweke tumaini hapo, uwe na uhakika ya kwamba Mungu amesema nini, Bwana alisema na itakuwa hivyo. Hapo weka imani yako. Imani haiendi kwa kuangalia vitu vinavyoonekana. Imani haiendi kwa kuangalia vitu vinavyogusika. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo.
Mambo yasiyojulikana, mambo ambayo bado huyajui. Tunamuona kama nilivyokuambia, Ayubu aliambiwa ataondoka na kuenda nchi asiyeijua, lakini hakupewa hilo tu, bado alisema utapata mtoto. Ibrahimu amekaa mwaka wa kwanza tangu Mungu amesema, mwaka wa pili, miaka 25 Mungu anakuja kumpa mtoto baada ya ile. Lakini aliamini ya kwamba Mungu amenihakikishia ya kwamba nitapata mtoto, akawa na furahi. Nafikiri alikuwa anaandaa tanepi, alikuwa anaandaa ya kwamba asante Yesu, sasa ninaweka maandalizi kwa sababu ninaenda kupata mtoto. Miaka mingi hajapata mtoto, alionekana tasa, lakini Mungu amesema nitakupa mtoto, naye akaamini ya kwamba atapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Amini mambo kabla hujaona. Watu wengi siku ya leo wametindikiwa na imani, wanaamini vitu vinavyoonekana, wanataka kwanza waguse. Umekosea, umekosea. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mungu akikutendea, umepata mtu, anza kufanya maandalizi. Yuko mtu mmoja akasema, amekaa muda mrefu akisubiria mchumba, akasema nitanunua viatu. Akanunua viatu akaweka ndani, akanunua viatu akaweka ndani. Akasema Mungu ameahidi ya kwamba atanipa mume. Akanunua gauni akaweka ndani. Huyo sio ni Marekani, huyo ni Marekani. Naye anatapatapa, anatafuta, anahangaika, lakini alimjua Mungu. Akasema imani ni kuwa na uhakika, hata kama bado halijaonekana, lipo linakuja, Bwana atanitendea. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, mambo ambayo hatujui itakuwaje. Imani ni sawa sawa na maono. Maono, mtu mkimwona mtumishi wako akikuuliza, anayo maono makubwa, kama jinsi mume wangu alivyokuwa na maono makubwa. Maono makubwa, alikuwa anaona vision kubwa, lakini bado alikuwa hajaifikia. Amefanya kwa sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliamini ya kwamba Mungu anaenda kunitumia katika maono makubwa. Hata sema yake ilikuwa ni maono makubwa. Na kweli nataka nikuambie, kazi kubwa ameifanya na ameiacha inaenda kuwa kubwa, huge in the world. Kwa sababu nini? Aliamini. Imani ni hati miliki ya kukumilikisha haki yako. Ukishikilia imani itakumilikisha. Haleluya. Unataka nini? Shikilia imani. Mwambie imani, sitakuacha, nitaenda na wewe mpaka kieleweke. Wakati mwingine watakubeza, watakucheka, watakushangaa, watakwambia wewe unaamini vitu ambavyo havipo. Ndio maana tunasemaga walokole wamechanganyikiwa. Mwambie ninamwamini Mnazareti aliye hai. Neno linaniambia imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akasema, mjue sana Mungu wa baba yako. Daudi akamwambia mtoto wake Suleimani ya kwamba mjue sana Mungu wa baba yako, ndipo mema yatakapokujilia. Yaani aifuate imani ya baba yake, asiiachie njiani, ndipo mema yatakapomjilia. Na kuagiza mwana Jerusalem Temple ya kwamba mjue sana Mungu wa baba yenu. Baba na mama yenu hawa ni wazee walioifilia imani, wameililia imani, wako tayari kufanya chochote, hata maisha yao yapotee kwa ajili ya imani. Usitishike na kitu chochote kinachopita pita hapa na hewa, hali ya hewa. Shikilia imani ambayo ulipata kutoka kwa baba yako, utafika mbali, mema yatakujilia. Haleluya! Na Bwana atakutendea makuu. Sisi Wakristo tunaamini mara nyingi. Mara nyingi watu wameamini kutokana na kile walichokishika, tunapotea. Neno limetuagiza imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo.
Imani unaacha kutumaini fedha ulizonazo. Imani usijiwekea kwamba kuna watu wamejiwekea, zile bilioni ninazo kule kwenye akaunti, mimi maisha yangu yako vizuri, mimi sina wasiwasi, kwani mchungaji naye anatutishatisha, mimi nina kila kitu kwenye akaunti benki. Imani haitegemei pesa ulionayo. Imani haitegemei ujuzi ulionayo wala maarifa ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Imani haitegemei kazi ulionayo. Kazi inaweza ikapotea. Si tunaona watu wametumbuliwa, walikuwa wenyewe wako hivi, tunaogopa hata kuwasogelea, lakini wakatumbuliwa bila kujua. Kazi unaweza ukapoteza dakika moja. Usifurahi, usiangalie afya yako ulionayo ukasema mimi nina kila kitu, afya yangu ni nzuri. Nataka nikwambie hatuendi hivyo. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vinaweza vikapotea, vitu vinaweza vikaisha, lakini ukisimama na kumtumaini Mungu, nataka nikwambie imani yako haitatikisika. Imani yako itasimama imara. Imani yako itajenga na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa ni mtu wa kulala, nilikuwa niwe mtu wa kulia mpaka leo, kutokana na kwamba jinsi ambavyo tulikuwa na mume wangu. Haleluya. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kuwa na uhakika. Ilivyotakiwa tat for tat, ikabidi niinuke. Nikasema, hoke Bwana, kwa ajili yako niko tayari kusimama, niko tayari kuifanya kazi yako. Haijalishi ya kwamba nina machungu namna gani, najua machungu haya utaniondolea, najua mzigo wangu utanibebea, najua tabu zangu utazibeba. Nikamtwisha yeye fadhaa zangu zote, nikasema niko tayari. Sikuwahi kufikiria mwenzenu ya kwamba mimi nitaondoka na mume wangu. Jamani, mume wangu niliyekuwa nampenda tunapendana. Jamani, mume wangu alikuwa ni wa ajabu. I want to tell you, sijawahi kuongea. Mume wangu alikuwa ni mzuri eti. Yala anafundisha mume wangu ndivyo tulikuwa tunaishi ndani. Mimi nilikuwa kama paradiso ndogo ya hapa duniani. Nilikuwa hata saa zingine sitamani Yesu arudi haraka. Kwa sababu nilikuwa namfurahia mume wangu. Mume wangu alikuwa ananipa kila kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini siku za leo tufundishe imani kwa Wakristo? Unaweza ukasema, sisi mbona tuna imani siku nyingi? Sisi mbona tumekuwa tumeokoka siku nyingi? Nimeokoka miaka, unaweza ukawa umeokoka miaka mingi, lakini imani umeitelekeza. Umeanza kuangalia vitu vinavyoonekana. Watu wengi tunaona wanakimbilia kwenye vitambaa, wanakimbilia kwenye mafuta, wana akili timamu. Unasema ametoka Assemblies of God. Assemblies mimi ninayoifahamu ilikuwa ni moto. Assemblies huwezi ukamtoa mtu Assemblies eti nimeenda Anglikana. Ilikuwa haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ilivyokuwa moto. Lakini siku za leo Wakristo wamepoa. Wanaanza kukimbizana eti mbona huku, mbona mchungaji wangu akiombea hata hawaanguki chini. Wewe utaangushwa na majini na kuongezewa na majini juu yake. Maana unataka mpaka ukiombewa ndio uruke uruke uanguke, ndio tayari umeridhika. Ila kulikuwa na nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu unazileta wewe. Nguvu za Mungu hazitoki kwa mchungaji. Mchungaji ana nguvu zake kwa ajili ya kualisha neno lake la Mungu. Wewe ndiye unatakiwa ujiandae toka nyumbani kwako. Ukija hapa umefurika, mchungaji akiongezea unajaziwa, unasema hakika leo nilikuwepo nyumbani mwa Bwana, nimekutana na Mungu. Sasa wewe umekuja mkavu wiki zima, hata maombi hakuna. Wiki zima hakuna hata kusema neno. Ndio imefika Jumapili unaanza kuhangaika, hey, jamani kitambaa kiko wapi? Unaanza kufuta Biblia. Wewe ndio unasema utaleta nguvu za Mungu. Utaishia hapo, utakuwa mkavu kila siku. Wenzao watahudumiwa, wewe utashindwa kuhudumiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Wakristo wa leo wamepoteza imani. Ndiyo maana lazima tufundishe. Ninakuachia hii imani kwa sababu ninajua ndio msingi thabiti. Mchungaji amesema nimekuja kuaga. Ninakuachia imani, ushike imani ya baba yako nawe usiache kamwe, ndipo mema yatakapokujilia. Utamwona Mungu katika maisha yako. Nimemwona Mungu katika siku hizi chache. Haleluya. Na bado zinaendelea huko mbeleni. Nawaambia hivi, nitaendelea kumuona. Nikipewa nafasi nyingine nafikiri nitakuja kushuhudia. Sijui vitatoka wapi. Imani imekuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo.
Imani yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho uliyoyapata leo. Ibada zetu za wiki: Jumapili, ibada ya kwanza ni kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 3:30 asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 7 kamili za mchana. Jumanne ni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 kamili jioni. Kanisa letu lipo Mbezi Beach, barabara ya Bagamoyo, Afrikana, kituo cha Rafia. Wote mnakaribishwa.